Tuendelee kupashana. Ajuza mmoja raia wa Sweden anahangaika katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale, baada ya kufilisika akiwa kwenye bahari ya mapenzi na kijana mmoja barubaru mwenyeji wa Diani. Mwanamke huyo ambaye sasa anaishi katika lindi la umaskini amebakia na ombi moja tu, kupewa usaidizi aweze kurudi kwao.
Tunakutana na Ann Rumbek, raia wa taifa la Sweden, katika mojawapo ya fuo za bahari za Diani. Akiota jua utadhani ni mojawapo wa starehe zake, lakini ukweli unabainika anapofungua kinywa chake na kuamua kusimulia yanayomsibu.
I really need to go back home to Sweden for medical treatment, and I don't have the money.
Kiini cha masaibu yake ni mkopo aliochukulia mpenzi wake Hamisi kwa minajili ya ujenzi wa nyumba ambayo haikukamilika.
Now they have to hold the passport as a guarantee, and I don't have the 50,000 to take back my passport to be able to go back home.
Kauli iliyoafikiwa na Hamisi anayedai kwamba kwa kipindi cha miaka 6 katika ndoa yake na Ann, cha muhimu kwao ilikuwa ni kujipa raha na kupiga pasi nyoyo zao.
4 years hakuna invest yoyote tulikuwa tumefanya. Juu yeye si business minded, na unajua siwezi mlazimisha juu pesa si zangu.
Mahaba yakionekana kuingia shubili, kwani Ann analalamika kutelekezwa na kipenzi chake cha roho, afya yake ikidorora kila uchao, akikosa wa kumliwaza.
Yes, drinking and neglecting are me, and for me it's also a lot of stress.
Kiwango cha kukosa hata chakula cha siku licha ya afya yake duni, kwani hana hanani.
So I don't eat.
Suluhu akiona kwenye simu yake anayotaka kuipiga mnada ili angalau azime makali ya njaa.
I have to start thinking of selling phones and maybe some clothes, whatever, so we can be able to eat.
Hamisi akiitikia mwito wa kipenzi chake kurudi kwao, pengine ni baada ya kuzipurura hela zake, kwani mkono mtupu haurambwi.
Juu medical attention hata ukimcheki yeye mwenyewe health wise hayuko sawa. Na mimi sina means yoyote.
Tabia ya wanawake wazee wa kizungu na wanaume kutafuta vijana wadogo kimapenzi imeonekana kuwatia mashakani wengi katika eneo hili la Diani, kwani mapenzi hayo huishia simulizi baada ya kufilisika.
But by the way, wamefanya pia vijana wetu hawataki kustruggle kutafuta. They want to get the quick money and life goes on.
Kero la vibabu na vinyanya vya kizungu kuhangaika mikononi mwa vijana wa Kiafrika vinaonekana kuongezeka katika fuo ya bahari ya Diani, vijana wakionekana kutilia maanani pesa kuliko mapenzi. Nikigitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Naam, hiyo wanasema, kuna msemo kule pwani wanasema ankula huu na hasara juu. Nyanya wenyewe huyo ameweza kuja kula starehe, lakini sasa mambo yamemtumbukia nyongo.